Akili, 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 akili.
Every night, after I brush my teeth, Mama reads me a bedtime story. Last night, as Mama was reading, I started feeling really sleepy. At the end of the story, I closed my eyes and fell right asleep. Then I woke up, and it was so dark. I started to shake. I didn't know what could be in the dark because the dark was so dark I couldn't see. I tried to go back to sleep, but I didn't want the dark in my room. I started to shake even more. I was feeling scared, and feeling scared didn't feel nice. I hid under my blanket, but I still felt scared. I couldn't sleep when I was scared. I wanted the dark to go away. I remembered the song my mom told me to sing when I'm feeling scared. When I start to shake, this is what I say. I'm not scared because I know I'm brave. When I start to shake, this is what I say. I'm not scared because I know I'm brave. When I start to shake, this is what I say. I'm not scared because I know I'm brave. Good night, dark. It was still dark, but I felt much better. I didn't feel scared anymore. And I didn't even think about the dark. I had happy dreams. Next time it's dark, I'm going to say, I'm not scared until I feel better. Siku moja, mama yangu na mimi tulienda kwa kina Huruma. Tulitaka kumpeleka Huruma sokoni. Hodi, hodi. Nilifurahia sana kwenda sokoni na Huruma. Lakini Huruma alipofungua mlango, hakuwa na furaha kama mimi. Alikuwa hatabasamu na miguu yake ilikuwa inatetemeka. Nikamwambia, twende Huruma, twende sokoni. Lakini Huruma akajificha nyuma ya mlango. Oh, Huruma alikuwa anaogopa. Nilimuuliza, kwa nini unaogopa? Huruma alisema kwamba aliogopa kwa sababu alitakiwa kwenda sokoni bila mama yake. Hisia za uoga sio nzuri, na mimi sipendi kuogopa. Kwa hiyo sikutaka Huruma aogope. Nikamwambia, usijali, tutaenda sokoni na mama yangu. Lakini Huruma alikuwa bado anaogopa kwa sababu kwenda sokoni na mama wa mwenzake ni kitu kipya. Sikupenda kumwona Huruma akiwa anaogopa. Nilitaka kuwa rafiki mzuri na kumsaidia kujisikia vizuri. Kwa hiyo nilimwimbia, nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri. Nikiogopa nitasema, siogopi, nitajisikia vizuri. Halafu Huruma aliniambia,
Siogopi, siogopi.
Huruma hakuogopa tena. Alikuwa na tabasamu kama mimi. Nikamwambia, twende ukutane na mama yangu, najua utampenda. Na sasa Huruma Hakuhitaji kujificha. Alikuwa tayari kujaribu kitu kipya, kama kwenda sokoni pamoja na mimi na mama yangu. Kuna wakati kila mtu anaogopa, lakini tunaweza kusaidiana kuondoa hisia za uoga. Wakati mwingine rafiki yangu akiogopa, tutasema wote sisi hatuogopi na kufukuza hisia za uoga.
Leo mdogo wake Akili alikuwa hajisikii vizuri. Alikuwa na homa na alikuwa analia tangu asubuhi. Hivyo familia yake walimpeleka hospitali kumwona daktari. Daktari alipokuwa anampima baby brother, Akili alisubiri na baba. Akili alikuwa na wasiwasi. Baby brother atapona? Baba alisema wacheze mchezo ili wajisikie vizuri. Walichukua zamu kutafuta vitu vyenye umbo la duara. Kisha walitafuta vitu vya rangi ya bluu. Nimemaliza, daktari alisema. Baby brother anahitaji kunywa dawa mara 2 kwa siku na apumzike vya kutosha kabisa. Hapo ndipo atapona kwa haraka. Akili alisaidia kumlaza baby brother. Kisha na yeye akaenda kulala ili apate muda wa kutosha wa kupumzika. Usiku mwema Akili. Oh, ona Akili, upo Lala Land. Kuna mtu yupo anacheza. Unafikiri atakuwa nani?
Friends!
Kwa nini usiende kuwatafuta Akili?
Hello, Akili.
We are building a mud castle.
Wow!
Wow! Ngome ya udongo nzuri hiyo. Kazi nzuri sana. Mnaweza kuongezea nini sasa?
More colors!
Flowers!
Yes, flowers. Let's go get flowers.
Oh, jamani. Nini tatizo Bush Baby? Unajisikia kuumwa? Nafikiri Bush Baby hajisikii vizuri. Nani anaweza kumsaidia Bush Baby akiwa hajisikii vizuri?
Doctor!
Sawa kabisa marafiki. Daktari anaweza kutusaidia tunapoumwa.
E!
Bush Baby anataka mumsaidie kulichukua lile sanduku jekundu lenye msalaba mweupe. Unafikiri kuna nini ndani?
Medicine!
No, Bush Baby. You can't just take medicine. You need to see the doctor.
Sawa kabisa Happy Hippo. Watoto hawatakiwi kunywa dawa wenyewe. Unatakiwa kumwambia mtu mzima kama unaumwa.
Bush Father! I'll get Bush Father.
When you feel yucky and ill, the doctor can help you. When you need help to feel better, doctor knows what to do. Doctor, doctor is your friend. Doctor can help you. Go to doctor when you're ill so you can get well soon. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you.
Where are you going?
Watoto, mnaweza kuwasaidia? Wanatakiwa kwenda wapi kumwona daktari?
Hospital! The hospital!
Oh, okay then. Let's go to the hospital.
When you're hurt or you are ill, go to the hospital. There they will take care of you, so you can get well soon. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you.
Watoto, watumie njia gani? Watumie njia hii?
No!
Njia hii je?
Yes!
Bush Baby anaogopa hospitali.
Don't be scared, Bush Baby.
When you're hurt or you are ill, go to the hospital. There they will take care of you, so you can get well soon. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you.
Hello, it looks like you're not feeling well. Oh, sorry. All right, I'm going to close the curtain now. You can wait here. We won't be too long.
Get well soon.
Kweli, sio kitu kizuri kuumwa au kuumia, si ndio? Kwa nini msimfanyie Bush Baby kitu kizuri ili ajisikie vizuri?
A card!
Yes, a get well soon card.
Yes!
Let's draw!
Mnachora nini? Ni ile ngome ya udongo.
Yes!
It's missing something.
Mad! Mad castle!
Oh, mmejichafua na matope kweli.
Uh-oh! Let's wash our hands.
Hamwezi kurudi hospitali mkiwa na mikono michafu hivyo. Hospitali zinatakiwa kuwa safi na kutokuwa na vijidudu. Kazi nzuri marafiki. Sasa mikono yenu ni misafi.
We are all finished here.
Daktari amemwambia Bush Father ampatie Bush Baby dawa mara 2 kwa siku, na amemwambia Bush Baby apumzike sana sana ili apone kwa haraka.
Get well soon, Bush Baby.
Get well soon, Bush Baby.
Oh,
Yeah.
Wow. Wow. Thank you, Bush Baby. Now hurry home to get some rest.
Bye-bye, Doctor. Thank you.
Hey, wow. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you.
Akili.
Oh, mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Bye, friends.
Bye, Akili.
Ni muda wa kuamka na kuanza siku mpya. Leo baby brother atajisikia vizuri, hivyo Akili atacheza naye. Akili amefurahi sana kwa sababu baby brother na Bush Baby wametibiwa na daktari na watajisikia vizuri kwa haraka. Na anasubiri kwa hamu kurudi tena Lala Land, ambapo mambo mengine ya ajabu yanamsubiri.
Jina langu ni Happy Hippo. Sisi viboko tunapenda sana kucheza kwenye maji. Little Lion sio kiboko, ila anapenda kucheza kwenye maji pia. Siku moja Bush Baby alitukuta tukicheza kwenye maji. Tulimwita, "Mambo Bush Baby, njoo Tucheze wote. Lakini Bush Baby hakutaka kuingia kwenye maji. Miguu yake ilikuwa inatetemeka. Alikuwa anaogopa. Mimi sipendi kuogopa. Naogopa buibui na barabara kubwa. Nilitaka nijue kwa nini Bush Baby anaogopa. Nikamuuliza, Bush Baby, kwa nini unaogopa? Bush Baby akasema aliogopa maji kwa sababu hajui kuogelea. Oh! Kuogopa hakuleti furaha na hatupendi kumwona rafiki yetu akiogopa. Tulitaka tucheze wote, lakini tufanyaje? Tulifikiri na kufikiri na kufikiri hadi Little Lion akapata wazo zuri. Hatukuhitaji kucheza kwenye maji. Tukicheza pale kwenye majani, tungeweza kucheza wote. Mimi na Little Lion tukatoka kwenye maji na Bush Baby alikuwa haogopi tena. Sote tulicheka.
Roar!
Tulicheza siku nzima kwenye majani. Ilikuwa raha sana. Kucheza kwa pamoja sio rahisi. Tunapenda kucheza michezo tofauti, lakini tunajua tukifikiri na kufikiri tunaweza kufikiria namna ya kucheza wote kwa pamoja.
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Ni siku yangu ya kuzaliwa. Siku yangu ya kuzaliwa. Siku yangu ya kuzaliwa. Siku yangu ya kuzaliwa. Nilitaka kuvaa nguo nzuri, nifungue zawadi zangu, nicheze na marafiki zangu na nile keki tamu. Nilimwambia baba yangu nataka basikeli kama zawadi ya siku yangu ya kuzaliwa. Nilisubiri kwa hamu kuiona na kuiendesha. Niliona familia yangu wakiwa wanakula, lakini hawakusema kitu kuhusu siku yangu ya kuzaliwa. Labda alikuwa anasubiri nipate basikeli yangu kwanza. Sikuona basikeli yoyote. Hakuna aliyesema heri ya kuzaliwa. Walisahau siku yangu ya kuzaliwa. Mama alikuja na kuniuliza najisikiaje. Niliamka na furaha ya siku yangu ya kuzaliwa na nilikuwa na hamu ya kuiona baiskeli yangu mpya na kucheza na marafiki zangu. Nilipotoka nje, nilishangaa kuona hakuna baiskeli. Nikawa na hasira kuona mmesahau siku yangu ya kuzaliwa. Na sasa nina huzuni, siku yangu ya kuzaliwa imeharibika. Mama alisema ni vizuri kusema ninavyojisikia. Niwe nasema hisia zangu ili wengine waelewe ninavyojisikia. Nilijisikia vizuri kidogo baada ya kusema hisia zangu. Lakini kwa nini walisahau siku yangu ya kuzaliwa? Mama alitabasamu. Aliniambia ninaweza kufurahi kama nikienda nje na kuongea na kila mtu. Hawakusahau siku yangu ya kuzaliwa. Waliandaa bila kuniambia. Nilifurahi kuona vitu walivyoviandaa. Pia nilifurahi kujua kwamba kusema hisia zangu kunanisaidia kujisikia vizuri pia.
Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu. Kuna wakati tuna hisia nzuri na hisia mbaya ndani ya siku moja. Hebu tufikirie hisia zetu kwa kucheza mchezo na Akili.
Ndio!
Watoto, andaeni vidole vyenu mcheze na sisi. Leo Akili anacheza na mpira wake, lakini ni muda wa kunywa chai. Akili hataki kuacha mchezo, kwa hiyo mama yake anachukua mpira wake. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje? Ndiyo, Akili ana hasira kwa sababu mama yake amechukua mpira wake. Watoto, nyosheeni kidole uso wa hasira. Kweli kabisa, huo ndio uso wa hasira wa Akili. Oneni, Akili anavuta pumzi kubwa Ili ajisikie vizuri tena. Sasa yuko tayari kunywa chai. Sasa Akili anataka kucheza nje, ila hana mtu wa kucheza naye. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa? Ndiyo, Akili ana huzuni kwa sababu hana mtu wa kucheza naye. Watoto, nyoosheni kidole uso wa huzuni.
Huzuni.
Ni kweli kabisa. Huo ndio uso wa huzuni wa Akili. Oh, Akili amepata wazo la jinsi anavyoweza kucheza mwenyewe. Anaweza kujifanya kuwa ndege. Muda wa kulala unakaribia. Akili anasoma kitabu anachokipenda sana. Oh, umeme umekatika. Kuna giza. Akili hapendi giza. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa? Ndiyo, Akili anaogopa. Miguu yake inatingishika na hatabasamu. Watoto, nyoosheni kidole uso wa woga wa Akili.
Anaogopa.
Kweli kabisa, huo ndio uso wa uoga wa Akili. Hivyo ndivyo anavyojisikia akiwa peke yake kwenye giza. Lakini baba yake anakuja kumsaidia kujisikia vizuri tena. Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu.
Wote tuna hisia, hisia nzuri na hisia mbaya, na tunazihisi ndani ya miili yetu. Kuna wakati hisia zetu zinaweza kuwa nzuri, halafu mbaya, halafu nzuri tena ndani ya siku moja. Leo, hebu tufikirie hisia zetu kwa kucheza mchezo na Akili.
Ndiyo!
Watoto, andaeni vidole vyenu mcheze na sisi. Leo Akili anaenda kumtembelea bibi yake ambaye hajamuona siku nyingi. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje?
Furaha!
Ndiyo, Akili ana furaha kwa sababu bibi huwa anamsimulia hadithi nzuri na kumpikia chakula kitamu sana. Watoto, nyoosheni kidole uso wa furaha. Ndiyo, huo ndio uso wa furaha wa Akili. Jamani, radi imeanza kupiga nje. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje?
Woga!
Ndiyo, Akili anaogopa kwa sababu hapendi radi, ina makelele makubwa sana. Watoto, nyoosheni kidole uso wa uoga. Ndiyo, huo ndio uso wa uoga wa Akili. Baba Akili anamkumbatia Akili na kumwambia asiogope, lakini kwa sababu mvua kubwa inanyesha, hawataweza tena kwenda kwa bibi. Itabidi waende siku nyingine. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Huzuni!
Ndiyo, Akili ana huzuni kwa sababu alikuwa anatamani sana kwenda kumtembelea bibi. Watoto, nyoosheeni kidole uso wa huzuni. Ndiyo, huo ndio uso wa huzuni wa Akili. Baba anamwambia afikirie kitu kingine cha kufanya, halafu anatoka chumbani kwake. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Kerwa!
Ndiyo, Akili amekasirika kwa sababu hajui afanye nini. Watoto, nyoosheni kidole uso wa hasira. Ndiyo, huo ndio uso wa hasira wa Akili. Akili anamwambia baba yake mvua imeacha kunyesha, bado wanaweza kwenda kumtembelea bibi. Watoto, mnafikiri Akili anajisikiaje sasa?
Furaha!
Ndiyo, Akili amefurahi kwa sababu bado anaweza kwenda kumtembelea bibi.
Watoto, nyoosheni kidole uso wa furaha. Ndiyo, huo ndio uso wa furaha wa Akili.
Akili!
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.